Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto bana, wamekuja hapa watu wataalamu wa mambo, wameenda kufukua makaburi na kupata ile nguo aliovaa, nguo aliotengeneza, aliodesigniwa, si amedesign yeye mwenyewe, ambayo inakuwa na picha picha za kwake na vitambaa ambavyo vina picha zake. Inaonekana ni picha hiyo fashion ka copy somewhere kwa mdada mmoja hivi star mwingine huko Mambele Marekani, na yeye Hamisa amehamisha akaja kutengeneza huko Tanzania, lakini sio mbaya. Yaani hata kama anavaa fashion ya mtu, hata kama na ila naye pia kaipenda afu akafanikisha kutengeneza kitu kama kile, sio mbaya kuiga, kwa sababu kaipenda ile fashion, naye kwa sababu ni mtu wa fashion, mtu wa nguo, kutengeneza manguo nini style fulani, katengeneza na ameweza kapendeza, umeona. Lakini watu wakamwambia kwamba Hamisa na Fahyma wanajitahidi sana kuja na fashion, lakini wanakuwa wamecopy somewhere. Wanajitahidi sana kuja na mtindo fulani, lakini wanakuwa wamecopy somewhere. Sio mbaya, kwa sababu wakwambia hakuna kipya chini ya jua, kila kitu kilikuwepo. Kwa Hamisa kakopi somewhere, kakopi style ya nguo, kaweka picha zake na ikapendeza sana. Mimi nimemsifia kapendeza, lakini pia huyu mdada mwenye aliyokopiwa naye pia kapendeza, yuko vizuri. Wanadai kwamba ni ya kitambo sana hii picha huyu mdada. Kwa hiyo Hamisa yeye kaenda kuchukua, akamwambia mafundi zake, mtengenezeni hivi, wekeni hiki na hiki, weka hiki hapa, weka kile, weka picha zangu, weka nini. Lakini Hamisa picha zake zipo kama ngapi hapa hivi? Picha kama ngapi hizi? Kwa huku mbele zipo picha kama 9, lakini huku huyu mdada zipo picha nyingi sana. Hivyo inasemekana kakopi. Huyu akaja akasema kwamba yani hawa watu hawajawahi kutengeneza kitu cha kwao, halafu eti wanajiita ni watu wa fashion. Fashion gani unaiga kila kitu? Fashion gani unaiga kila kitu? Unakopi kwa watu, inabidi na wao watengeneze vya kwao. Basi kwamba mwenzie hajavaa nguo, yeye kavaa, huyo hajiamini na umbo lake. Amna bana, hata huyu pia amevaa nguo, sema tu ni kwamba hajavaa nguo kweli, itakuwa hajavaa sijui. Mbona unaonaje? Hata mimi hapa sioni kama vile kavaa. Of course yeah. Huyu hapa yeye hajavaa nguo. Nilikuwa nahisi labda akaweka rangi ya nguo kama ile aliyovaa mwanadada Hamisa Mobetto, lakini Hamisa yeye kavaa nguo. Huyu anasema kwamba mwenzie hajavaa nguo kwa sababu anajiamini na umbo lake, lakini Hamisa yeye hajavaa nguo, amevaa nguo kwa sababu umbo lake halijakaa poa. Basi kwamba umesahau bongo, umesahau bongo yenu. Hamisa anajiamini mpaka kero. Basi kwamba angejiachia tu sasa, kwa nini kavaa kinguo ndani? Sema bongo hatuchelewi kumsema. Basi kwamba si hatunaga jipya jamani. Basi kwamba ndio, ulitakaje sasa? Ndio kakopi, unataka nini? Kaumie kama atakufa kufa kabisa. Basi kwamba she looks more good kuliko hata huyo. Yaani anaonekana yuko smart kuliko hata huyo. Basi kwamba bei nafuu matangazo, sio kwamba au asema kwamba she never failed to copy. She never failed to copy, but I don't blame her. That's the head from Tandika school filled with sugar daddy. Can't think and create something. Okay. Anasema kwamba of her own. Anasema the other one looks so beautiful, sexy without too much editing. Lakini yeye sasa hapana. Yaani watu waliosomea Tandika haki yao ni mbovu sana, kwa sababu wanawazaga tu wanaume. Ndio hicho tu alichobakisha, ndio maana anakopi kila kukicha. Yaani ni mwendo wa kukopi mwanzo mwisho. Hamisa Mobetto, wamekucheka wewe ni mtu wa kukopi, ni kweli, lakini sio mbaya, kakopi kapatia kapendeza. Kwani tatizo liko wapi? Kakopi kapatia akapendeza, tatizo liko wapi? Punguzeni makasiriko jamani. Kwa sababu kwamba lakini sikapendeza, tatizo liko wapi? Lakini sikapendeza, tatizo liko wapi? Mwacheni bana, acheni wivu na roho mbaya. Mwasi kwamba all in all namtakia heri ya siku ya kuzaliwa, nampenda sana pia. Mwasi kwamba ndio hivyo kawaida kukopi, kwani shingapi? Kwani kukopi ni wa kwanza Hamisa? Mbona wapo wengi sana washa kufanya hivyo? Si Hamisa sio wa kwanza, huenda hata huyo alikopi somewhere. Ila nyie tu kwa sababu mna roho mbaya mnataka kumuongelea Hamisa Mobetto ndo aonekane ni mbaya. Hapana. Wasa kwamba lakini kapendeza sana Hamisa na fashion yake hiyo. Kapendeza sana Hamisa na fashion yake hiyo. Mstake mstake, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, kapendeza. Wanasema kwamba sawa, ni kawaida yake, sio mara ya kwanza kukopi, tushagazoea hawa. Wanasema aisee, mbona ni hatari sana hii, mbona ni hatari sana hii. Ametimiza Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile kwamba Hamisa bado mdogo sana, anasema tu kawai kuzaa huyu, halafu kukopi sio yeye wa kwanza, wamekopi wangapi? Heri ya kuzaliwa Hamisa wetu kipenzi, heri ya kuzaliwa Hamisa yetu kipenzi. Wanasema kwamba kwani leo anatimiza miaka mingapi mwanamke? Tuambizane basi tujue. Wanasema Mungu nisamee, huyu dada simpendi, najua mtanichamba na ndo anachotaka. Yaani Hamisa simpendi hata kidogo. Alikuchukulia bwana alifanyeje? Kwamba hampendi bila sababu, lakini anasema kwamba huyu mdada simpendi. Sababu ni nini? Kwa nini umpendi? Hatujui, ila hampendi. Unasema kama kwani unahisi anakupenda? Kwanza hata akufahamu. Wewe tu mpumbavu unatoka asubuhi unaamka asubuhi unaanza kusema kwamba umpendi mtu mwenyewe hata akufahamu, unampunguzia kitu gani? Unasema yani humpendi na hakuna kitu unaweza fanya, kila kona ameshikilia, kinachokuma zaidi hakujui, wala hii comment hatawahi kuja kuiona wala kuisoma. Pole sana dada, makasiriko ya bure tu. Unasema kama haya bana, ameshikilia nini dada, unateseka kiasi hicho? Unasema ameshikilia nini fake? Unasema kwamba fake life or not, kila kona ya IG pages za umbea ni yeye tu, mpaka peji za haters. Shida kwenu ni nini? Mnateseka sana, mnaumia, amewazidi kila kitu, mtakufa na pressure za bure, mtajiua bure. Unasema kwamba kwani shida ni unasema kwamba haya bana, endeleeni sasa. Jamani, wanatukana hapa jamani, hadi sio la, yani mimi mpaka naona aibu kusoma. Unasema kwamba mbona kama vile mnajilazimisha sana furaha. Haya bana, mchukieni, lakini yeye anawazidi kwa kila kitu, ni mzuri, ni mrembo, mtoto ni wa moto, tena moto wakotea mbali, na hiyo ndo maana halisi ya mtoto hatumwi dukani. Yani Hamisa ni mrembo. Wanasema kwamba kashasema tufunge mikanda, mambo ni moto sana. Hamisa anazidi kutukimbiza. Hamisa ni mzuri, japokuwa mnamchukia wengi na kusema amekopi, ila ni kwamba yeye ni mzuri, mtake mstake, Hamisa ni mzuri tu hivyo hivyo, na mimi nampenda hivyo hivyo. Hizo ni comment za watu wakiendelea kumwangalia Hamisa Mobetto baada ya kupostiwa picha mbili tofauti, akionekana amekopi somewhere, amekopi style ya nguo, kuweka mapicha picha yale, wakadai kwamba amekopi, hana ubunifu, siku zote yeye ni wa hivyo hivyo, huwa ni mtu wa kukopi, anakopi huko anakopi vile, kwa tumeshamchoka. Wanasema kwamba mlozi wa taifa huyu Hamisa anatuua jamani, happy birthday kwako, lakini mama we really love you, tunakupenda sana leo, kesho na kesho kutwa, na Mungu akulinde na kuweke zaidi. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako tunaona, lakini kama ndo mara ya kwanza basi channel ya Together Online, usisahau kusubscribe kwa channel kwa zote ambazo tunapita nazo kila wakati.